Jambo la kwanza ambalo tunaweza kulitumia katika kuimarisha ndoa zetu ni kuendeleza yale mazuri yote ambayo yalifanya ndoa iwepo. Tunafahamu kwamba mpaka watu wanafunga ndoa, mpaka watu wanaamua kuishi pamoja, kuna mambo ambayo yaliwafanya wawe pamoja, kuna mambo ambayo yaliwavutia, kuna mambo ambayo yaliweka msingi wa mahusiano ya ndoa. Sasa bahati mbaya, watu wengi wanapoingia kwenye ndoa wanayasahau yale mambo mazuri ambayo yaliwafanya waweze kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo mtu anapoweza kuyaimarisha yale mazuri ambayo yamekuwa msingi wa mahusiano ya ndoa, basi anaweza kuwa anaimarisha ndoa yake. Jambo la pili ambalo linaweza kutumika katika kuimarisha ndoa ni mawasiliano. Watu wengi wamekuwa na changamoto ya mawasiliano, namna wanavyowasiliana wanapokuwa kwenye ndoa. Kama wanawasiliana vibaya, hiyo ndoa itapata misukosuko na changamoto. Kama mawasiliano ni mazuri, basi mawasiliano yale yanaweza kujenga mahusiano mazuri. Kwa hiyo wanandoa wanapaswa kuimarisha namna ambavyo wanawasiliana, wanaongea namna gani. Tunajifunza katika maandiko mbalimbali kwamba ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kinaweza kusababisha maafa, kinaweza kusababisha majanga, na ulimi huo unaweza kujenga, na ulimi huo unaweza kuleta amani na utulivu. Kwa hiyo katika mazingira ya ndoa tunajifunza kwamba namna watu wanavyoongea, namna wanavyowasiliana kunaweza kusaidia sana kuimarisha mahusiano yao ya ndoa. Na kuna mambo ambayo katika mawasiliano yanaweza kuwakilisha matendo mazuri ya ndoa.